Ingawaje Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wa umma wote huu unaoitwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukianza mwanzo, tunakuta katika Qur'ani tukufu katika sura Ali Imran aya ya 144 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza baada ya audhu billahi minash shaitani rrajim, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Llahu shakirin. Katika aya hii ya 144 ya sura ya tatu, sura Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, wamepita mitume kabla yake. Je, akifa au akiuliwa, nyie mtarejea kwa visigino vyenu, kurudi katika ukafiri mliokuwa zamani? Basi yoyote atakayerejea kwa visigino vyake hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kushukuru. Tukitazama aya hii tunakuta kuna mambo kadhaa ya kuyazingatia, lakini kutokana na muda kuwa ni mdogo, na hapa pia natoa tambihi kwamba insha Allahu taala kuanzia wiki ijayo tutabadilisha wakati wetu, kwa sababu unaingiliana na swala ya magharibi. Ikiwa tutaendelea kuwa nao ule wakati wa zamani, utakuwa unaingiliana na swala ya magharibi hapa tulipo. Kwa hiyo tutabadilisha wakati na matangazo mtayapata insha Allahu taala.